Lakini kina mazingatio ndani. Siku moja kuna bwana alimuuliza mwandazimu, akamuuliza, wajua wandazimu wengine ni wandazimu, lakini ukizungumza nao hukupa majibu. Akamuuliza, bwana, nataka kukuuliza swala. Bismillah. Ule mwandazimu akamwambia bismillah. Swala gani? Akamwambia, mtu akijepa hukumu yake ni nini? Akasema kama ameiba na hana njaa ni kwa starehe tu, atakatwa mkono. Lakini kama ameiba kwamba ana shida na ana njaa na hana mahala pa kupata, atakatwa mkono ule kiongozi. Kwa sababu kwa nini wewe kiongozi ikawa mpaka katika nchi yako kuna wezi, usiwapangilie namna ya kupata riziki? Kwa hiyo kiongozi, watu namna hiyo, ukiona sehemu michango imezidi kama huku kwetu Kenya, tatizo si la maskini, tatizo ni la viongozi. Ukiona uwizi umezidi, tatizo na, lakini huku Kenya waibao si maskini, waibao wenye senti. Ajabu, matajiri wa Kenya mwizi kushinda maskini wa Kenya. Na matajiri wa Kenya hawajepi shilingi 10 wala 50, hujepa mamilioni na mamilioni. Na kwa sababu hawaoni haya, wataambiwa na scandal, hawaambiwi wameiba. Ni scandal tu. Hata lile neno la kuitwa mwizi haitwi. Basi na hii makosa mi unena siku zote, yani wewe una nyumba yako na wajua ile nyumba kuna mwizi kila siku ya kujepa. Wewe husema tu jamanini, mwaiba, mwanaibia, lakini na una uwezo wa kuweka ulinzi au wa kumkamata wale wizi waje kuiba wawajua. Una uwezo huwashiki. Tutanena makosa ya wale wizi, makosa yako wewe. Wale wizi watakuwa wakiwaambiana, sio bwana, ukaenda kujepa kule hakuna lolote. Wizi watakuwa wakiambiana, bwana wewe usipate tabu, sio na haja kwenda kujepa kwingine. Nenda kule kule ule mkubwa wa polisi kwake hata ukijepa hakuna lolote. Ye lake yeye utoa mawaidha tu, hunena tu. Msiibe jamanini, msiibe, tutaka kupiga vita wizi. Sasa pesa kama hizo mwaweza kusaidia, pesa za interest kusaidia watu namna hiyo, kuwafungulia vijana kazi. Muone kuna kijana ataka kazi, wewe wajua kazi gani? Mimi carpenter, mnunulie vitu va usarmala. Mimi plumber, mnunulie vitu va mifereji. Mimi electrician, mnunulie vitu va umeme. Namna hiyo waweza kutumia katika mambo ya kuendeleza jamii. Lakini tusifurahie kupata pesa hizi. Na uyue we mwenye kutoa pesa za interest hupati hata ndururu, na dhambi unazo. We zitoe, we hufai kuzitumia wewe, na dhambi unazo na huna thawabu. Ukitaka thawabu sasa kufutiwa dhambi ya zile interest ni kwamba andamizana zako za sadaka. Interest ni 1000, ongeza na 1000 nyingine ya sadaka, Mungu akufutie. Tumefahamu?